Wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, hamjambo mahali kote pale mlipo, na wakaribisha kwa siku ya leo kuungana pamoja nasi katika vipindi vya asubuhi ambapo tunakujia na habari kemkem zilizojiri huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya utulivu ilionekana Alhamisi Februari tariki 1 alasiri katika mkoa wa Mweso baada ya kuanza tena kwa mapigano yaliyotokea asubuhi huko Mbuhi na Bukama, takriban kilomita 2 kutoka mji wa Mweso katika tarafa la Masisi huko Kivu Kaskazini. Mapigano yalifanyika Jumatano jioni kati ya waasi wa M23 na makundi ya wenyeji wenye silaha na FARDC. Makundi ya wenyeji wenye silaha yanaripotiwa kushambulia maeneo ya waasi karibu na Mbuhi, Bukama na Nyampanika katika milima mapema asubuhi bila kuwatimua. Hali hii imefuata hali ya kisaikolojia katika mji wa Mweso baada ya mapigano ya hivi punde ambayo yalisababisha adha kubwa ya binadamu na mali. Wakazi kwa mara nyingine walikimbilia katika hospitali kuu na parokia ya Mweso walipokuwa wakijaribu kurejea majumbani mwao wakitumia fursa ya utulivu wa siku chache. Kulingana na vyanzo kadhaa, karibu asilimia 85 ya wakazi wa Mweso wanaishi katika maeneo ya hifadhi. Mji mkuu katika eneo la Masisi na mazingira yake bado unakaliwa na waasi wa M23. Alhamisi iliyopita, hali ya utulivu ilionekana pia katika eneo la Karuba, Mushaki na Musekera katika kundi la Bashali kaskazini mwa Sake baada ya mashambulizi ya FARDC dhidi ya maeneo ya waasi.